Pata alama nzuri. Tukisonga mbele, zaidi ya watoto 50 ambao wamekuwa wakifanya kazi katika fuo za ziwa Victoria na kabla ya kulazimishwa kurudi shule, wote wamepita mtihani wa kitaifa wa KCPE. Watatu kati yao ambao walifadhiliwa na shule moja ya kanisa Katoliki walipata zaidi ya alama 400 licha ya kutohudhuria shule kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Watoto hao waliofadhiliwa na shule moja ya kanisa Katoliki huko Homa Bay walikuwa wanafunzi wa kwanza kujisajili kufanya mtihani huo wa kitaifa shuleni humo na walipata matokeo ya kufurahisha. Wanafunzi watatu kati yao walipata zaidi ya alama 400 kwenye mtihani huo.
We were children brought from the lake and we had no other way to go. But the school gave us hope that our future can be brightened by bringing us here and educating us, despite the fact we paid nothing. Child and the girl, whereby parents, my mother, opted to take my other brothers to school, leaving the girls, and this parish brought me here and gave me hope.
Mkurugenzi wa shule hiyo Padri Eric Ochieng alisema watoto hao waliokolewa wakifanya kazi ngumu ya uvuvi katika fuo za ziwa Victoria.
After celebrating this result, we are going back to the lake to look for those children who are still lost there.
They were providing labor in the form that they were being used as errand boys. Some of them were picking the small the omena along the lake, and some of them were pulling, were engaged in the rimba business. They were being employed as laborers.
Taasisi hiyo iliweka kila jitihada kuhakikisha watoto hao wanafanikiwa kwenye masomo. Wanafunzi wengine wenye matatizo shuleni humo pia walifanikiwa kwenye mtihani huo. Wanafunzi wengine wenye mahitaji maishani walifanikiwa kupata zaidi ya alama 250 kati ya alama 500.
The hearing impaired children generally they have a lower pass mark as compared to the hearing children. Our first child had 223, the second one had 222.
This is one of the best ways that can enable us to eradicate teenage pregnancy in the entire Suba sub-county, because as you have seen, it is girls that have really performed well in this school, and these girls are the ones that are prone to early pregnancy in.
Hata hivyo, wanafunzi wa kike waliopita vyema kwenye mtihani huo wa mwaka 2020 wanataka kupewa nafasi sawa na wavulana. Kwingineko, wanafunzi waliofanya mtihani huo wa kitaifa katika kaunti ndogo ya Taveta kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania wamefanya vyema kwenye mtihani huo. Kwenye shule ya Brighter Days Academy, mwanafunzi anayeongoza ambaye ni raia wa Tanzania alifurahia matokeo yake, alama ya jumla shuleni humo ikiongezeka kutoka 377 hadi 382 ikilinganishwa na mwaka jana.
I'm very excited, but I could be more excited if I could have gotten 400 marks. And if I wished I could be a physician doctor.
We had a corona pandemic, but we thank God that ya kwamba tumeibuka na ushindi. Mtoto wetu wa kwanza akiwa na alama 399 na wa mwisho akiwa na alama 363.
Irene Mchuma Odim, Darubini, Channel 1.